Singa. Hii ndo kazi ambayo ilitambulishwa mchana, alafu usiku tukapokea taarifa ya kifo cha hayati Dr.
Cha hayati.
John Pombe Magufuli, alafu watu wakavuta draw, wakairudisha, wakafunga.
Yeah, man.
Baada ya kumaliza zile siku 21 za maombolezo,
Ndio.
Sure.
kazi tumeiachia tena, inaitwa Give More. Singer alikuwa hapa Tanzania akafanya kazi na AbduKiba na wamefanya hiyo video naiona hapo, na ni ngoma fulani hivi kwa mtu kama Angel Mary ataienjoy zaidi kwa sababu ni dancer, ana dance.
Oh yeah.
Yani hapo umenipata tu hapo.
Weka mic from this guy.
Kazi nzuri sana. I like it.
Of course.
Na napenda sana the way the dancers are really, yani wameitendea haki wimbo.
Thank you so much. Of course, walijipanga before kufanya hicho kitu.
It's really a kazi nzuri sana.
Walikuwepo na wimbo wakajiandaa, so ilikuwepo easy kwa upande wao.
Ah, ndio maana kazi nzuri.
Bana kutoka Kings Music ndo wamekuja kama hivi wenzio. Wamekuja na kitu.
Unajua mama anasemaje? Wewe umesema
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kazi endelee.
kazi endelee. So wewe tuna hilo jimbo huko.
Si ndio? Amini mzee wangu.
Tumelifungua tena leo hapa kwenye FNL.
Si ndio?
Na mjukuu wa Ambua.
Ndio baba.
Si ndio? DJ Dea weekend hii yuko busy sana kwenye viota vyote vya raha hapa mjini.
Ndio.
Na ili goma lao kule kwa jinsi ambavyo unalisikia. Kwa hiyo bana nafikiri huyu bana kashaliweka kwenye shughuli zake
Vibe yake.
Bwana, kazi endelee.
kule. Give more, kazi
Kazi
Kazi iendelee mkubwa.
iendelee. Nakusalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi, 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 kazi.
Kazi iendelee. Usiondoke, nataka pia umtazame Angel Mary na pia
nipo, siwezi kuondoka.
Ah,
utaweka comment yako yote. Karibu sana.
asante sana.
Ndio.
Shukrani for this opportunity. Leo nimekuja kitofauti kidogo.
Utofauti ni
Nataka kuintroduce a label. Inaitwa C Shirima Entertainment.
Naam.
C Shirima Entertainment.
Sishirima.
Okay.
Yeah, ambao I am in it. Na kuna msanii wetu ndo namintroduce for the first time, anaitwa Bexy, he's my brother, very talented, na anatoa ngoma yake ya kwanza leo.
Bexy. Leo sasa hivi.
Leo nikasema acha nimpeleke kwenye familia yangu ya East Africa
Oh yeah.
Ndio.
wapate kumbariki, wambless.
Na tumempokea.
Unajua kama ehe. So kitu kifupi tu about C Shirima Entertainment ni platform ya wasanii wa aina tofauti tofauti, not just singers, waimbaji, lakini kuna boxers, kuna yeah, na head
Yeah.
Imomo.
umo umo.
Hatari hiyo.
Kwa hivyo mtu yoyote ambaye
Kweli kazi endelee. Bwana mzee Sule unaambiwa kazi endelee, kuna boxer huko.
Hatari sana.
iendelee. Kwa hivyo kwa mtu yoyote ambaye anajiamini, ana kipaji, C Shirima ipo kwa ajili ya kusupport vijana.
Siishi wima.
Yeah, na headquarters nipo USA.
Sorry, unasema?
USA.
Oh yeah?
Okay?
Really? Noma sana eh?
Kwa hivyo kazi kweli, I believe hii ni mwanzo pia kwa nafasi yangu kimziki. Umeona, unajua nani my journey kimziki ilikuwa. Lakini now with Shirima, expect vitu vikubwa sana.
Mkadhani basi wewe utakuwa wa kwanza kutoa mguu hapo kwenye Siishi Wima.
Exactly. Lakini leo ni siku ya ndugu yangu Bexy, so ningependa tu.
Bexy, karibu sana. Unaweza kutusalimu kidogo brother? Hapa ndo EastAfricaTV.
Bwana, kwanza nashukuru sana mzee.
Usepewe, sepewe.
Nashukuru sana leo nimefika EastAfricaTV TV FNL.
Yes, nakuona umewasili mzee wangu.
Hapa panaitwa jumba la burudani, tuburudishe,
Yeah, na furaha kubwa sana mzee. Unajua, yes, na furaha kubwa
Ewa.
tuburudishe.
sana. Unajua unapokuwa new upcoming musician eh? Alafu unafikia kuintroduce ngoma katika kipindi kikubwa kama hichi hapa.
Si ndio?
Hayo ni furaha sana mzee. Mimi naamini furaha yangu hii inasafiri worldwide kabisa, yes.
Tuko pamoja, tutafurahi kwa pamoja usiku huu
Yaani
Yeah, yes.
brother.
umepita boda yani.
Si ndio?
Kabisa. Nimetokea tu niko Ikulu yani hapo nje.
Tuambie kazi inaitwa vipi tuitazame.
Eh bwana, kazi yangu ambayo nimekuja kuintroduce leo inakwenda kwa jina la Avocado. Avocado, yes, avocado, yeah, yes, kama hivyo Abdu.
Parachichi.
Parachichi, lakini Kiingereza ni avocado. Na avocado ni wimbo mzuri wa mapenzi eh.
Ndio.
Okay.
Wenyewe yeah, so na ukilikata linatoka vipande viwili au vipi?
Parachichi lenyewe tumeona ilivyokuwa smooth, tamu zuri. Ndio.
Lakini pia ukila chakula kizuri ukishushia na parachichi unaonaje?
Hatari.
Hatari.
Kizazi sana, kizazi sana.
So ni ngoma fulani nazungumzia mapenzi, nazungumzia mwanamke. Na mwanamke tunajua sisi mwanamke ni kama tunda zuri sana. So mwanamke wangu nikamwita avocado. Ambuo na avocado wako, AbduKiba pia brother. Kwa
Hatari.
Scott Baita.
hivyo, kwa maneno mengi sana wala sinaga mzee wangu. Mimi natamani tusikie kazi, tuone kazi.
Sawa.
Nadhani tukirudi tutaelezea vizuri.
Sema kitaalamu hatulili la chumvi leo.
Yes.
Avocado. Tuko hewani sasa. Bana, Angel umemwona bana?
Huyu hapo nje.
Happy New Year.
Angel anipigia kama kitenge fulani hapa juu.
Happy New Year. Kiafrika.
Kimenasa.
Mtengeni.
Hatari. Niko na AbduKiba pia. Abdu, mambo vipi bro? Chukua microphone tuzungumze bana.
Yo, poa poa, inakuwaje mzee baba?
Karibu sana Bill, njoo kwa hapa hivi.
Uleishi?
Sawa.
Ureshi mwanangu, nimefurahi kuona kitambo sana.
Happy New Year, man.
Huyu anaitwa Angel Mary.
Angel Mary. Nice to meet you.
Hatari sana huyo mtu, inabidi ukutane naye huyu.
Nice to meet you.
Ana mabala yake utayaona pia leo.
Okay, natumai.
Sawa. Angel hapa nyumbani. Hapa nyumbani jiachie, hata kama una swali kwa AbduKiba wewe muulize, alafu tutakuja kuizungumza pia project yako baadaye kidogo. Abdu, ulitoa Kings Music wali release project yako ukiwa na Singa na Sabri ametoka hapa sasa hivi producer.
Freshi.
Yeah, ndo producer alofanya wimbo.
Yes, tulikuwa naye. Ilikuwa na Rose Ndauka hapa, Rose naye kafanya mambo yake. Lakini nakumbuka ilikuwa ni wiki baada ya kuintroduce ama siku kadhaa ndo tukapata taarifa za msiba.
Ilikuwepo ni siku ile ile ambayo yeah, mimi na saa 6 anatangaza mheshimiwa.
Siku ile ile, kwa maana usiku wake, sio? Wakati wewe nani mapema ulikuwa usha release kazi.
Mchana nimetoka kurelease tena saa 6 usiku.
Ish. Yeah.
Yeah, so
Hem, tuambie hiyo situation ilikuwaje kidogo, share us.
kiukweli kwangu mimi situation ilinipa baridi. Yaani ilinyong'onyesha, lakini siwezi kupingana nayo kwa sababu analopanga Mwenyezi Mungu hakuna mja anaweza kupangua, na sikutegemea kama majibu yatakuwepo ni yale, na tayari Mwenyezi Mungu alikuwa tayari kashampenda.
Of course. Yeah.
Kwa kikubwa kwamba nilikubali, nikastopisha kazi, katabidi niingie kwenye majonzi.
Yeah, of course. Na kama artist inakuchezesha kidogo, unacheza kidogo, lakini huna budi, unaamua kusikilizia.
Yeah. You know, mziki si unajua kwamba na release nimepanga plani kubwa, afu tena kinatokea kitu kizito.
Kizito, hamna namna kwa kweli.
So nilibidi nikubaliane tu na wakati ambao
Bana, mimi sielewi bana, tunaendelea wanangu. Babu vipi bana? Bana vipi bana?
Ame mtuache kidogo bwana.
Msubiri kidogo.
ikabidi nikubaliane tu na wakati, nitafanya nini?
Sema wewe hukufanya wimbo wa maombolezo.
Nimefanya wimbo wa maombolezo.
Na nataka nishangae, mbona nimesikia nani Tommy nimemsikia Keituga.
Yaani baada ya taarifa kutoka pale pale, Mama K ananipigia simu, ananiambia hakikisha nishaongea na wenzako wote.
Mama K.
Yeah.
Usiniambie.
Yaani nishaongea na Ali, nimeongea na Keituga na Tommy, taarifa zinakufikia kwamba nawe unatakiwa kufanya wimbo wa
Yeah. Yeah.
Okay.
Mama naona alimchukua zaidi sana jamani mapema.
Oh, Mama K ni mtu wake, alikuwa anampenda sana kiukweli.
Najua. Sasa kazi imerudi rasmi. Ni kama vile tu haikutoka speed ile ile. Niambie impact iko vipi, maendeleo ya kazi?
Kiukweli alhamdulillah, ingawa watu kidogo walikuwa wamesizi kutokana na msiba, na ndo tunaanza hivi namba 1 tena.
Si ndio?
So nadhani impact ni kubwa na inaonyesha kwamba imewafikia na watu wamepokea, so inahitaji tena nguvu zaidi.
Of course, sasa nguvu yenyewe inaanzia hapa Friday na Live EastAfricaTV na radio.
Yeah. Yeah.
Hapo ndo tunaposema kazi iendelee.
Ewa, kazi iendelee.
Kazi
Iendelee. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Umeona bwana? Bwana, kazi iendelee mkubwa.
Bana, huyu anaitwa mkaguzi na msimamizi mkuu na mdhibiti wa mabata hapa Bongo.
Na mdhibiti. Baba tani.
Anaenda kama Bill Sepenga Sepewise.
Ndo mimi.
Mbona nimekusikia umesema wewe ulimsaidia mzee.
Sasa unajua avocado chumvi, wengi wanakuwa na chumvi, lakini
Mimi ni mmoja wapo.
kitaalam linaliwa lilivyo wenyewe, si ndio?
Sepenga.
Au mimi ndo naleta mambo ya kimeusho?
Sepenga.
Baba.
Unakula avocado na chumvi, unakula bila chumvi mzangu?
Wengi wanakuwa na chumvi.
Mimi nakula na chumvi kwa sababu lenyewe linanishinda.
Unajua ladha yake ukiweka chumvi inakuwaje mzangu?
Yeah. Hatari.
Kwa sababu unavyoila.
AbduKiba.
Mimi nimezoea kula bila chumvi.
Sasa na ambao mimi
Kama
Of course, yeah.
ninavyojua ambao wanaila avocado bila chumvi ni watu ambao mimi ninavyowaona ni watu ambao wanalipenda, yani wanalijua.
mjukuu wa mbua.
Of course, mimi nalipenda sana.
Wanalia wengine wanalia kwenye ndizi.
Unajua?
Hawataki ku
Lakini ukiweka chumvi kwamba mchongo sio wako, sema inabidi uwemo.
pure, sio pure tena.
Ni kama tango, kuna watu wanakula tango na chumvi.
Sema wewe chumvi ulioiweka, chumvi yako ulioweka humu iko sawa yani.
Basi avocado letu tutakula na chumvi mzee wangu.
Umeitupa. Kwa sababu kama tunatia chumvi pale kwenye mahindi ya kuchoma siku hizi fresh.
Umeona afu na ndimu mzee.
Haina noma. Sema kazi nzuri sana mshikaji wangu.
Yeah, good music
Nashukuru sana brother,
Yeah.
umefanya.
nashukuru sana. Okay, nashukuru sana naposikia maneno mazuri kutoka kwenu. Ni watu ambao mpo kwenye industry muda mrefu sana. AbduKiba my brother, mjukuu wa Mbua Dora, president.
Yeah. Yeah.
Bongo Flava.
Huyu hapa.
Yeah, brother wangu pale Mr. DJs.
Sikia sasa.
Yes.
Yeah, chukua mic, chukua mic.
Mimi na swali moja.
Yes.
Mic hiyo. Mimi nimesikia sauti yake ina sound kama Alpha. Sidhani kama unamfuatilia.
Kweli. Huyu ni professional DJ. Huyu ni professional DJ.
Kwenda
Sasa wewe umemtupia kwa Alpha. Wewe ungetaka kumtupa wapi labda kwa mfano?
Bili mwenye sepenga zake.
Mimi Mimi ningemchekecha.
Sema utaharibu, kausha. Kausha. Tuomba tuimbie kidogo tusikie hiyo sauti anayoisema professional.
Kwenye chorus pale ndio kuna Alpha ule.
Hiyo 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 hiyo.
Kwenye chorus pale.
Si tunaitikia hapa maavocado kama yote. Mimi sili na chumvi, huyo sili na chumvi.
Menya usile na maganda. Oh yeah.
Avocado.
Raha utamu kunoga. Oh yeah.
Avocado.
Kwa mwendo wa kinyonga.
Avocado.
Ta ta ta.
Ha. Hey.
Taratibu kijiramba. Ah ah eh say maana ni sweet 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 love.
Chukua.
Gani ni tayari muda wote.
Chukua hiyo, chukua hiyo mic. Endelea kuimbia yeye.
Niambie basi fundi wangu muda wote. Na wanakula kabisa Baby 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 yo tamu kama avocado.
Avocado. Yee.
Avocado.
Tayari kuna chumvi baby onja tu tamu wake.
Yee. Avocado.
Avocado. Hey.
Umetisha, umetisha.
Ah, umeenda mzee wangu.
Safi.
Yes.
Hatari sana.
Hapa bana ndo njia panda. Bana. Kwa hiyo bana uko sehemu salama sana.
Okay, nashukuru sana.
Karibu. Angel pia shukrani kutuletea, na najua sisi inaitwa vipi tena nani yenu?
Shirima.
Siishi.
Si Shirima Entertainment.
Shirima.
Hey, Shirima.
Si Shirima
Ah, kumbe
Wewe uko kwa mafeli hapo kulitafuta Shirima.
Entertainment.
nikaisikia wima. Sasa siishi.
Unajua nini Abdu?
Najaribu kupiganisha sioni vitu vingi.
Ile C, C na C.
Eh?
C na S. C na S ndio kama ambayo inamchanganya sana.
Si Shirima.
Kwa hiyo kutoka C kuna Shirima.
Si Shirima.
Shirima eh.
Ah, Moshi hiyo eh?
Ya kampuni iko Mtoni.
AbduKiba ukisema si Shirima mara 10 kuna zawadi yako mzee.
Nimependa jibu lake.
Kampuni iko Mtoni.
Nitaweza kwa sababu gani? Mwanzo akisema nasema, anasema nini? Mimi naitafuta. Kwa hapa nimemwangalia mdomo wake nikapata Shirima.
Oh, Shirima. Sasa nasema kikilafudhi ya USA, so si
Oh yeah.
Oh yeah.
Shirima. Labda nimewachanganya samahani.
Noma sana.
Bwana, kuna mtu bwana kwenye Insta yangu kadondoka, ananiambia bwana mko na Pato Ranking?
Namba mic.
Naambia hamna bwana. Hatuko na Pato Ranking bwana.
Unajua vile vyeusi sasa.
Bwana Davis Fusi akaniuliza bwana mko na Pato Ranking? Nikamwambia au Young D? Nikamwambia hapana bwana.
Sasa so simulizi sio naye hapo bana.
Ndo maana nimeuliza katikati ya hii swala.
Haya, unataka kusema.
Mbona umeleta hivi kama Pato Ranking kama Young Dee?
Watu hawaelewi.
Maybe labda tunafanana.
Kweli, unajua kufananaji wengine, kuna wengine akitoa tu miwani na anacheza mtu.
Tupo watatu.
Miwani usitoe.
So waambie kule kwenye kamera ambao
Tupo
Miwani usitoe baba.
wanakuangalia.
watatu, Patoranking, Young Dee na mimi.
Kwa sasa huyu nani?
Sawa sawa. Huyu akivua miwani
Noma sana.
Wewe!
Bwana anaitwa Ishaq bana.
Isaka.
Anaitwa Ishaq. Huyu ni mshikaji wake na AbduKiba.
Sana.
Mwanaye wa dhahabu wa dhati.
Na Mnyamwezi kweli kweli kweli.
Kwa hiyo unajua ukiwa na rafiki ambaye mnashirikiana naye kwenye kazi, yeah, inakuwa avocado.
Ni jambo zuri.
Noma sana.
Bila chumvi.
Kwa
Tunalika.
Berry, shukran sana. Asante kwa ugeni wako, na nashukuru kwa kutuletea huyu bwana. Labda lolote la kumaliza tu.
Wow, umepita njia panda hapa.
bonge la denge.
Lolote la kumaliza unataka kutuambia.
So ukiwa uko vizuri hapa dakika 0.
Amini.
Kwa kifupi ningependa tu kuwaomba support. Najua hapa ni nyumbani, sio lazima niombe, lakini kwa heshima naomba tu tumsupport ndugu yetu Bexy, ndo anaanza safari yake ya muziki. Pia tusupport kazi ya C Shirima. Na kwa ya, na kuna nilisahau kusema kwa watu ambao au kwa mtu ambaye anajiamini katika sanaa yake, unaweza katutafuta C Shirima in Instagram at C Shirima Entertainment. Na yeah, it's open kwa watu wote au mtu yoyote ambaye anajiamini. This is a good opportunity, na naamini hata kwangu mimi we're going to expect good things, yani nisijisahau, nijipige
Maana na ni msanii usijisahau.
Also you need to tell people
po kidogo.
Asa anatoa boriti.
kwamba si Shirima,
Anatoa boriti kwenye jicho la mtu.
yani tunawaambia hapa kwamba si Shirima tunadili na wapiganaji na waimbaji, wacheza hivi
Yeah.
Yeah.
hivi, kwa sababu zipo talent zimelala tu.
Watu hapo mtaani.
Exactly.
So maybe kupitia Instagram wanaweza kuwa DM tukaweza kudili nao.
Sure.
Yani kwa mtu yoyote ambaye anajiamini na talent yoyote, watafute C Shirima.
Hiyo ni taarifa nzuri sana.
Hata mimi mtaniangalia kokote, najua atakuwa anaangalia huko.
Huwezi kukosa talent wewe. Sema katika vitu kama hivyo lazima kuna kuwaga na ile kamati ya nani aende nani abaki.
Hiyo lazima.
Ile lazima.
Yeah, lazima mchujo lazima uwepo.
Kwenye si Shirima sasa pale ndo balaa linapokuja.
Tunakuchekecha.
Bana, kwa kuimaliza FNL Friday Night Live ya usiku huu, ilo dundo unalosikia nitataka bwana Abdu amalizane nalo na tuondoke kwa staili hiyo usiku huu.
Baba.
Najua tumeshafanya mengi. Shukran sana kwa wanangu wote ambao mlikuwa mkiitazama.
Bwana,
Ama unataka kusema jambo?
hii nyimbo hii kuna mtu abidi akulipe. Unasikia bwana AbduKiba, hii sasa jina lako hii.
Nani tena?
Hii abidi pako akulipe, kaitumia sana kwenye harusi yake, atakulipa.
Of course alinialika, lakini Pako ulinialika, lakini bahati mbaya sijatokea, ila nimeambiwa wimbo wangu mimi umekupa faida kubwa sana.
Weka tusomea kidogo.
So tutaonana nje ya kamera.
Tutazungumza kama kamati.
Haya, tunaomba sound to enjoy. Jamaa, asanteni sana. Good night. Hii ni Friday Night Live EastAfricaTV.
Wayo.
Bye bye.
Pole.
Woo!